Ndugu waandishi wa habari, karibuni tena kwa mara nyingine makao makuu ya chama. Mbele yetu ni uongozi mkuu wa chama ukiongozwa na mwenyekiti wa chama bara Profesa Safari, katibu mkuu wa chama Dr. Mashinji, waziri mkuu mstaafu Mzee Sumaye, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu. Na kwa sababu ya muda, waandishi wa habari wamesubiri muda mrefu sana, ningeomba kumkaribisha makamu mwenyekiti bara Profesa Safari kwa ajili ya kuanza press yetu. Karibu.
Ndugu wanahabari, twashukuru kwa kuitikia mwito wetu baada ya kupata taarifa ya muda mfupi sana, kwa sababu jana tulikuwa hapa mpaka takriban saa 4 usiku na nilivyoondoka sikuwa na hakika kama mtakuja wengi kiasi hiki. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja kwenye kikao hiki, na hii inaonyesha namna ambavyo na nyinyi pia mmeguswa. Ndugu zangu, tuko hapa kutokana na tukio ambalo baya sana kuwahi labda kutokea katika medani ya siasa, hususan kwa wabunge na viongozi wa kisiasa hapa nchini. Jana majira saa 8 hivi, mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alizungumza na habari. Kwanza alinipigia simu mimi wakati naondoka ofisini kwangu kama saa 8 hivi. Kwa sauti yake alikuwa na wasiwasi mkubwa, si kawaida yake. Siku zote akipiga simu anakuwa ametulia sana. Akaniambia nitakupigia baadaye kidogo, hakunipigia tena. Baadaye ndio nikaanza kupata taarifa ya watu mbalimbali akinipigia simu kutaka kuthibitisha kama Lissu amekufa. Kwa hiyo mwenyekiti alizungumza kwa kifupi, na leo bungeni wamezungumza tena. Spika amezungumza kwamba Lissu amepelekwa Nairobi kwa matibabu zaidi, lakini ni kutokana na matakwa ya familia yake na hasa na chama chake. Taratibu ambazo amesema spika ilikuwa aletwe Muhimbili na ndege ilikuwa iko tayari pale, na kwamba taratibu zote za kumpeleka mtu nje kutibiwa mbunge lazima aende hospitali ya Apollo. Sasa kama alivyosema spika sawasawa ni kwamba kweli Lissu amepelekwa Nairobi jana saa 6 usiku na yuko hospitali ya Nairobi ambako anatibiwa na hali yake inaendelea vizuri. Sasa kabla ya tukio hili kutokea, Mheshimiwa Lissu alishawahi kusema katika press conference moja kwamba anafuatwa na alikuwa na hofu na maisha yake. Alisema kwamba mara kadhaa alifuatwa na gari Nissan Premio namba T4660 CQV hapa hapa Dar es Salaam, na akawa na wasiwasi mkubwa kwamba maisha yake yako hatarini kutokana na msigano wake na serikali. Lissu ameshawahi kupelekwa mahakamani zaidi ya mara 5 kwa matukio mbalimbali. Kwa hiyo maisha ya Lissu yamekuwa hatarini na watu wengi walifikiria kwamba inawezekana siku moja labda tukio kama hili litatokea. Sasa chama chetu kimeshawahi kupata misukosuko mingine kabla ya tukio hili la Lissu. Kwanza, kupotea kwa kijana wetu Ben Saanane. Zaidi ya miaka miwili imepita, Ben Saanane ametoweka na hakuna chochote ambacho positive kimefanywa na vyombo vya usalama kusaidia kwamba Ben Saanane amekwenda wapi. Kwa hiyo tukio jingine ni kuuawa kwa Mawazo, Alphonce Mawazo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita. Aliuawa vibaya sana, na mliona ile drama iliyotokea pale, hata namna alivyo Kuwa azikwe ilikuwa fujo, makamando wa mapolisi wakakataa hata kuagwa. Kwa hiyo hivi vitu sisi wanasheria kuna kipengele cha 122 kinaruhusu watu kufanya inferences kwamba dhana nini katika kadhia kama hii, dhana sio nzuri. Kwa hiyo tunaomba polisi, jana Lissu amepigwa risasi, gari yake imepigwa risasi 32, na wenyewe wamesema hivyo makamanda, sio sisi, kati ya 28 na 32. Sasa sisi wanasheria, unapotaka kuthibitisha mauaji ya kukusudia ama kujaribu kuua kukusudia, unajiuliza vitu viwili vikubwa: silaha gani imetumika na imepiga mahala gani wa mwili. Sasa ukiangalia matukio ya ile gari utaona kwamba mpigaji alilenga kupiga kichwa na kifua cha Lissu. Kwa hiyo nia ya kutaka kuua iko, huwezi kata. Na aina ya silaha ambayo imetumika sio chini ya SMG. Hii ni silaha ya kivita ambayo imetumika kutoka kumdhuru Lissu. Kwa hiyo hali hii inatia simanzi, nchi nzima imejaa simanzi, wanachama wetu wana hofu kubwa. Kwa hiyo tunavitaka vyombo vya usalama vyote vitekeleze kazi yake kwa weledi kama ambavyo wanaweza kufanya katika matukio mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana kuja kwenu. Naomba nimkaribishe katibu mkuu aongezee mengine, hususan kuhusiana na mambo ya kitibabu ambayo mimi siyajui. Asanteni sana.
Wanahabari, habarini za asubuhi. Nimesimama hapa nikiwa na majonzi kwa sababu ni kama siku tatu tu tumekutana hapa na tulijaribu kuongelea umuhimu wa kuwa na jamii inayozingatia sheria, katiba na kanuni ambazo tumejiwekea. Na nilionyesha wasiwasi wangu kwenu kwamba tunapokuwa kwenye jamii ambayo inapuuza sheria, kuna wakati wale wanaojiona wana nguvu watakuwa wanajiona wako juu ya sheria. Yeah. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwanasheria mkuu wa chama, lakini yote haya ni rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, ni rais wa watetezi wa haki, ni rais wa wote wale ambao wanapenda haki itendeke. Kwa hiyo ukisimama ukitaka kuongelea swala la haki, rais wake ni Tundu Antipas Lissu. Jana akiwa anatoka bungeni, kuna gari ilimfuata. Akiwa anafika nyumbani kwake, walimiminia risasi za kutosha, kama vile wanashambulia mnyama mkali asiye na utu kwa binadamu. Tukio hili lilikuwa ni la kusikitisha sana na kufedhehesha. Tunawashukuru wote waliokuwa kwenye eneo la tukio, kwa sababu cha kwanza kilichokuja kwenye akili yao ni kuokoa maisha ya rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, mjumbe wa kamati kuu na mwanasheria mkuu wa chama chetu Tundu Lissu. Alipelekwa hospitali ya Dodoma. Tunawashukuru sana madaktari kwa jitihada zao zote walizozifanya za kuokoa maisha yake, na mpaka leo hii asubuhi ya leo Tundu Antipas Lissu bado tuko naye hai. Najisikia kidogo niko protected kwa sababu pia na mimi na advantage ya hiyo profession, ni daktari pia, Na sio daktari tu, nilisoma emergency medicine, na emergency medicine ndo hatua pekee ya kwanza duniani ambapo unamtengeneza mgonjwa kabla madaktari wengine hawajaja kumtibu. Kwa hiyo niwashukuru sana madaktari wa hospitali ya Dodoma na watu wote waliotekeleza wajibu wao. Mungu awabariki sana, waendelee na moyo huo huo. Damu ya Lissu imemwagika nyingi sana, na baada ya kupewa taarifa za shambulio lake nilikosa cha kusema baada ya kuambiwa idadi ya risasi ambazo zimepenya kwenye mwili wake, kwa sababu kama mtaalamu nilikuwa najua kinachoendelea kwenye mwili wake. Nilikaa ofisini kwa masaa kadhaa nikitafakari nini kitatokea, lakini mwenye maamuzi ya kuchukua uhai wa mtu ni Mwenyezi Mungu na sio mtu mwingine yeyote, na hawatafanikiwa na hawajatutisha, wametuimarisha zaidi. Tundu Lissu baada ya matibabu ya awali hospitali ya Dodoma, iliamriwa kwamba aletwe Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mimi kama daktari nawaamini madaktari wote duniani pote walipo, lakini pia kwa mazingira ambayo tulikuwa nayo ya kijamii, ya kisiasa na ya tukio lenyewe ambalo limefanyika mchana, na sehemu ambayo Tundu Lissu anaishi ni sehemu ya waheshimiwa ambao tunategemea itakuwa ni salama zaidi, tulichelea kumleta Muhimbili. Kwa hiyo kama chama tumekaa hapa mpaka saa 8 usiku kuhakikisha kwamba tunapata taarifa kama amefika salama hospitali ya Nairobi. Tulifanikiwa kukodi ndege ambayo ndege hiyo ilimchukua saa 6 usiku kutokea Dodoma na ikampeleka moja kwa moja mpaka Nairobi, akapokelewa na gari la wagonjwa ambalo lilikuwa limeandaliwa, na mpaka asubuhi hii mwenyekiti wa chama anasema ameachana naye akiwa anajitambua. Mwenyekiti amewapa salamu na pole na amesisitiza makamanda tuendelee kupigania ukombozi wa taifa letu na wala mtu asitishike. Kwa sasa hivi kikubwa ni kupigania uhai wake, ambapo katika mapambano haya tuko asilimia kubwa sana ya ushindi, na yeye mwenyewe amepigania pumzi yake mpaka sasa hivi amewashinda wale waliotaka kumwangamiza. Na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuma malaika wake waendelee kumzunguka ili arudi aweze kupambana na kuendelea kuwaibisha wale wote waliotaka kufanya hili tendo.
Amina.
Ndugu wanahabari, kwa kuwa damu ya Lissu imekanyaga ardhi kabla ya wakati wake, niwaombe sasa makamanda wote nchi nzima pale tulipo, tuende kwenye hospitali zetu tukachangie damu, na hii damu yetu iwe ni ishara tosha ya kwamba sasa tuko tayari kulikomboa hili taifa. Kwa nategemea kuanzia leo nitakuwa nikipokea taarifa mbalimbali za jinsi makamanda mnavyojitolea na Watanzania wengine wote kwenda kwenye hospitali zetu na vituo vya afya kuhakikisha kwamba tunachangia damu na benki zetu za damu ziwe na damu ya kutosha kwa wale wote watakaohitaji. Pia naomba niwaombe makamanda wetu wote nchi nzima, najua tulitoa ratiba ya vikao, lakini kwa udharura huu tulionao muweze kukutana na kujadili hali ya usalama katika maeneo yenu, kwa wanachama wetu, kwa viongozi na majirani zetu wote, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja, ili kuhakikisha kwamba kamanda wetu Tundu Antipas Lissu anapata huduma bora kabisa za matibabu. Wanachama wengi sana wamejitoa, wanasema wao wako tayari kuchangia chochote kile ambacho wataweza. Tumekuwa tukijitahidi sana kukusanya michango mbalimbali kutoka kwa marafiki zetu, lakini sasa tunataka kuiweka wazi kwamba kwa wale ambao watapenda kuchangia, naomba wachangie kwenye akaunti ya chama chetu. Akaunti hii inaitwa kwa jina la Chadema ni Msingi, yani Chadema M4C. Ni neno Chadema alafu M4C. Nadhani kitu nakielewa. Ni benki ya CRDB tawi la Mbezi Beach. Namba yake ni 01 J 10 80 100 600. Narudia, benki ya CRDB, akaunti jina lake ni Chadema M4C tawi la Mbezi, namba ya akaunti ni 01 J 10 80 100 600. Unaweza ukahamisha fedha hizi kwa kutumia simu yako. Ukienda kwenye simu yako, ukienda kwenye kama ni Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa, ukiweka simu yako pale, ukienda kwenye namba 6 kwenye huduma za kibenki, utapata taarifa inayokuambia kuhamisha fedha kutoka kwenye simu kwenda kwenye benki, na utaweza kuchangia matibabu ya Lissu. Na baada ya kusema hayo, ni washukuru sana wabunge, hasa makamanda wenu mliowatuma bungeni kwa ushirikiano wao mkubwa waliouonyesha jana kwa kujitokeza kwa hali na mali na kuhakikisha kwamba mwenzetu anapata huduma mapema iwezekanavyo. Pia niwashukuru marafiki zetu wote waliojitolea, wanachama wetu wote wa Chadema walioko nje ya nchi. Tunajua sasa hivi wameanza harakati za kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu anapata matibabu, na wamekuwa wakikaa vikao na michango mbalimbali na wametuma salamu zao za pole kwa chama chetu. Na mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, lakini nipende tu kuwakumbusha. Naongea haya maneno kwa sababu nina masikitiko, hiki kitu kilichotokea kinaanza sasa kuonekana kwamba ni jambo la kawaida. Kuna watu maarufu sana kwenye hii nchi wanaitwa watu wasiojulikana. Kuna watu maarufu sana kwenye nchi wanaitwa watu wasiojulikana. Hawa watu wasiojulikana walishawahi kumtokea mwandishi wa habari nguli anaitwa Absalom Kibanda, wakamwagia tindikali, wakamfanya walichomfanya. Hawa watu wasiojulikana waliwahi kumwagia tindikali Mheshimiwa Kubenea, mbunge wa Ubungo, nadhani mnamfahamu. Hawa watu wasiojulikana, kwa sababu wao hawajulikani, wamempoteza Beni Sanana. Hawa watu wasiojulikana walimteka Nay wa Mitego. Hawa watu wasiojulikana walimteka Roma Mkatoliki. Naona akaamua kuimbia mpaka Zimbabwe. Hawa watu wasiojulikana wamelipua ofisi za mawakili wa IMA. Hawa watu wasiojulikana wamempiga risasi Tundu Antipas Mughwai Lissu.
Na Dr. Ulimboka.
Naongezewa, hawa watu wasiojulikana walimtesa Dr. Ulimboka. Tujiulize sisi kama wanajamii,
Nape bunduki walimuonyesha hadharani.
Naambiwa kuna hawa watu wasiojulikana walimuonyesha Mheshimiwa Nape bunduki hadharani. Nadhani baada ya kuonyesha ile bunduki wakajulikana nadhani. Sasa kimsingi huenda hawa watu wasiojulikana, sisi kama jamii tunatakiwa sasa tuseme hawa watu wanajulikana. Na ili tuseme hawa watu wanajulikana, lazima tukutane tuanze kuwatambua. Awamu iliyopita ilikuwa na kitu kinaitwa polisi jamii. Hakuna mtu asiyeishi miongoni mwetu anayeweza kutudhuru. Turudi kwenye asili yetu kama taifa. Turudi kwenye asili yetu kama taifa. Hawa watu wasiojulikana, naomba kama taifa tutangaze huu ndio uwe mwisho wao. We are not living with ghosts.
Kabisa.
Hawa watu wameshuka kwenye gari, hawa watu wanaweza kuvaa nguo, sidhani kama wanatembea uchi. Hawa watu wana uwezo wa kushika bunduki, hawa watu wana uwezo wa kushuti. Tusiendelee kuaminishana hawa watu hawajulikani. Naomba niishie hapa makamanda.
Tunashukuru sana makamu mwenyekiti Bara Profesa Safari na jopo lako pamoja na katibu mkuu na naibu katibu mkuu na mzee Sumaye na wakurugenzi wengine. Kwa ruksa yako makamu mwenyekiti, tutachukua maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Najua wana haraka kuwahi kwa GP na press conference. Swali la kwanza kutoka kwa Hawa kwenda kwa Mlimani TV. Maswali mawili kwa sasa, tuanze.
Naomba kufahamu, Profesa Safari amesema kuhusiana na Tundu Lissu, chama chake pamoja na familia wamesema akatibiwe Nairobi, na serikali au mini bunge lilipendekeza atibiwe Muhimbili. Kwa nini mmeamua akatibiwe Nairobi na si Muhimbili?
Swali la kwanza ambalo pia katibu mkuu alitolea ufafanuzi wakati anaanza kuzungumza. Swali la pili,
Mimi swali langu la kwanza linaenda kwa katibu.
jitambulishe na jina lako na chombo.
Naitwa Makrina Kiovero, natokea Mlimani TV. Swali langu la kwanza linaenda kwa katibu mkuu. Kuna akaunti ambayo ilikuwa inasambazwa, namba ya simu kwa ajili ya kutuma pesa za kumsaidia Tundu Lissu. Je, sasa watu wasitume kwenye ile namba ya simu, watume moja kwa moja kwenye akaunti? Swali langu la kwanza. Swali langu la pili linaenda kwa Mheshimiwa Sumaye. Yeye amekuwa serikalini kama waziri mkuu. Situation ya sasa inayotokea mabomu, risasi hadharani, inaleta taswira gani kwa wananchi wa Tanzania, hasa wananchi wa kawaida ambao wamezoea kuzurura mchana na kufanya shughuli zao?
Naomba tuchukue maswali yote angalau kama inawezekana. Roman.
Na mimi nataka nifahamu kupitia katibu mkuu, labda ni taratibu gani za kisheria sasa, kwa sababu tumeona ile tukio ni kama attempt murder. Taratibu gani za kisheria mmeshachukua, labda mmesharipoti polisi, mna mpango wa kwenda mahakamani?
Mkono mwingine kutoka kwa waandishi wa habari. Hapana. Ni kutoka waandishi wa habari. Kwa maswali kutoka kwa waandishi wa habari.
Okay, na mimi hapa.
Nani?
Mimi hapa.
Okay, Aziza, karibu.
Mimi naomba niulize swali kwa Profesa Safari, hata mwenyekiti anaweza kanijibu katika mwenyekiti. Kwa nataka kujua sawa, pamoja na mchakato unaoendelea wa kukusanya michango, nataka kujua specific gharama za matibabu, nani anagharamia? Anagharamia chama, anagharamia bunge, na kama sio, na kama ni chama au ni bunge ni kwa kiasi gani, na kwa nini imefikia hivyo? Alafu pia nataka kujua, amezungumzia kuhusu watu wasiojulikana, kwa jinsi alivyokuwa anaongea ni kuna inaonyesha kama vile kama chama mmeshaanza kuwafahamu. Je, mnaweza mkatupa taswira ya watu wasiojulikana kama nyinyi mna wako katika nani gani?
Nashukuru kwa ruksa yako makamu mwenyekiti, labda tujibu kwanza Maswali haya. Nini tena? Ni mkutano waandishi wa habari wakuu. Naomba tuwe watulivu makamanda. Sawa. Naomba tuwe watulivu.
Ya kwanza lakini nijibu tena.
Kwa nini Nairobi? Naomba nijibu hili swali la kwa nini Nairobi nikisoma pamoja na gharama, nani anagharimia. Kimsingi naomba nishukuru tu kwamba ni vizuri kwamba umeomba tu echo hii kitu kirudie tena. Nimesema kwamba baada ya kuangalia hali ya tukio lenyewe na nikatoa shukrani zangu za dhati kwa madaktari wote nchini kama colleagues wangu, kama wenzangu, na hatuna wasiwasi na madaktari kwa sababu tunajua wote wana maadili na wako ethical, hilo wala sina wasiwasi nalo, na ndo maana hata alivyoingia theater alitoka salama, na hata wakati wa kusafirishwa walimuandaa vizuri na akasafiri salama. Na kimsingi katika mafunzo ya udaktari ambayo kwa baadhi yetu tumebahatika kuyasoma ni kwamba cha kwanza katika maisha yako ni kulinda uhai, to preserve life. Kwa hiyo hatuna mashaka kabisa na daktari pamoja na wasaidizi wao wote wakiwepo manesi na wataalamu wa maabara katika kumhudumia. Lakini pia tukumbuke hospitali ni mazingira. Wanaweza wakaja watu mbalimbali kukusalimia, kuna wema na ambao sio wema. Hata kwenye maisha ya kawaida tunayoishi yawezekana huko kuna vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema kumweka sehemu ambayo atapumzika na stress ile hali ya lile shambulio kwa mtu lazima litamtisha. Kwa hiyo unapomweka kwenye mazingira ambayo atajisikia huru na amani zaidi, hata uponaji wa mwili unakwenda haraka. Gharama zitagharamiwa na chama. Chama chetu kipo tayari na kimeshajipanga kuhakikisha kwamba mwanasheria mkuu wa chama anapata matibabu anayostahili. Najua wote mnajua kazi anayoifanya Mheshimiwa Lissu katika chama chetu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mashaka ya sisi kugharimia. Na kwa nini tumefikia hapa? Ule mfumo wa matibabu wa bunge kidogo haukwenda na mfumo ambao si tungelipendelea mgonjwa wetu apate, kwa sababu wao walisema lazima aje kwanza Dar es Salaam, na akishafika Dar es Salaam ndio sasa wataweza kuamua kama aende nje au la. Lakini kimsingi nilivyoeleza, ili uponaji wake nao uwe wa haraka katika mazingira yale, tumekaa na wataalamu wetu, tumeona kwamba ni vizuri akaenda kutibiwa sehemu nyingine ambapo hata yeye akiwa amesinzia hata kuwa na wasiwasi kwamba labda jamaa wanakuja tena, kwa sababu hivi vitu pia navyo ni psychological. Kwa hiyo naomba tu, na tunaposema chama ni pamoja na wanachama, wapenzi wake na marafiki mbalimbali. Ndio maana unaona chama cha wanasheria Tanzania kimeshasema nacho kitachangia, na tuwashukuru pia na wenzetu waliompokea wa Kenya. Kuna watu mbalimbali, chama cha wanasheria wa Kenya kimeshatuma salamu na kimesema kitakuwa karibu kuhakikisha kwamba rais wa chama jirani na rafiki naye anapata huduma nzuri. Kwa hiyo tuko kwenye mazingira salama ya kimatibabu na gharama hizo zitafikiwa kwa ushirikiano wetu sisi pamoja na wanachama, lakini chama kitahakikisha kwamba anatibiwa na arejee katika mapambano haya, na wale wanaogopa wataogopa zaidi, kwa sababu tuna imani atarudi na nguvu kubwa zaidi. Kuhusu swala la akaunti, ile namba ambayo tulitoa awali ni namba ya Mheshimiwa mbunge Esther Matiko. Ni mtu ambaye anaheshimika katika jamii na anakubalika katika jamii, kwa hatuna mashaka naye. Lakini kidogo kimsingi wanachama wengi na wapenzi wengi na mashabiki na marafiki wengi walioguswa, ile namba imezidiwa. Ndio maana tumeopti kutoa namba ya pili, lakini Kwa mtu atakayepata access aendelee tu kutuma kwenye ile namba, bado haina tatizo. Kuhusiana na watu wasiojulikana, hili swala tunawaachia polisi, ila sisi tunawatoa tu tahadhari kwao. Hii lugha ya watu wasiojulikana na ni watu, sasa tumetoa kwamba iishe. Sasa swala la kujua ni nani, hilo ni swala la polisi, ndio watakaoeleza ni nani. Taratibu za kisheria sasa hivi tunapambana kwanza kuhakikisha kamanda wetu yuko salama. Hii ni jinai, hii ipo tu, mahakama zipo, tuna wanasheria wabobezi hapa. Hayo yatakuja kufanyika tukishakuwa na kamanda wetu barabarani. Na imani maswali mengine yaliyobaki yameelekezwa kwa Mheshimiwa Sumaye, labda yeye anaweza akaja akatoa uzoefu na ufafanuzi. Karibu.
Jamani, tunaombeni utulivu, tunaombeni utulivu pale.
Ndugu wanahabari na wapenzi na wanachama wa CHADEMA, nadhani nimeulizwa swali moja, kwa maana experience yangu katika utawala na hali inayoendelea sasa, ninadhani tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni rahisi tu. Katika serikali yeyote ambayo inawajibika ipasavyo, kazi ya kwanza ya serikali ni kulinda uhai wa wananchi wake. Hiyo ndio kazi ya msingi ya serikali. Kwa hiyo kama ni serikali inayowajibika ipasavyo, huu mtiririko aliouzungumza katibu mkuu hapa pamoja na makamu mwenyekiti, ama usingelitokea au basi kila tukio linapotokea wahusika wanakuwa wamekamatwa. Inapokuwa kwamba huoni hatua zinazoridhisha zinachukuliwa, basi kuna walakini katika governance katika nchi, kwa sababu serikali ni yetu wote. Serikali ni kwa ajili ya Watanzania wote. Serikali ni kwa ajili ya wana CCM, wana CHADEMA, wana CUF, wana TLP na wale ambao hawana chama chochote. Kwa hiyo linapotokea jambo ambalo linahusu uhai wa yeyote katika nchi, inatakiwa vyombo vya serikali vifanye kazi kuhakikisha kwanza wanapatikana wale watu, wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria, na lazima kukomesha hilo jambo lisiwe linatokea. Sasa linapotokea mara kwa mara na unaona hakuna hasa hatua za kuridhisha zinazochukuliwa, basi kwa sisi tunaojua mambo ya uongozi unasema basi hakuna good governance, kuna kasoro katika uwajibikaji wa utawala. Kwa hiyo mimi ninachoweza tu kusema, kama serikali kama inasema inawajibika inavyotakiwa, basi haya mambo yote ambayo yanatokea yalitakiwa yapate majibu ya uhakika. Yanapoacha maeneo ambayo bado yako gizani, basi wengi tunaanza kufikiri kwamba utawala unaowajibika unakosekana, ama kwa makusudi ama kwa uwezo. Kwa hiyo hilo ndilo jibu ambalo ningependa kuwapa.
Tushukuru sana Mheshimiwa Sumaye, na hapa tutakuwa ndo mwisho wa press conference yetu kwa leo. Tunashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika makao makuu ya chama kwa mara nyingine tena. Asanteni sana.
Wale viongozi wa chama tunakwenda kwa maelekezo ya namna gani ya kuratibu zoezi lililozungumzwa pale.
Kama ni picha.
Ofisa kanda.
Kuna simu nyingi.
Tuwe kwanza ina ni yako. Maana darajini hapa sioni. Sasa imerekodi. Imerekodi, umeiona? Hii hapa. Nachukua nipige stand up.
Namba ya account.
Simu yako hii hapa.
Hii tumeshaachana nayo hiyo, ndio utatumia. No.